Na mwenyeji wa Gachie katika eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, walivamia kituo cha polisi cha Gachie na kudai chakula cha msaada ambacho kilikuwa kimehifadhiwa katika kituo hicho kwa miezi kadhaa. Serikali ilitoa chakula na bidhaa zingine miezi kadhaa iliyopita ili kuwasaidia waathiriwa wa mafuriko kaunti hiyo. Machifu walikuwa wamewasajili waathiriwa wa mafuriko ambao wangenufaika na msaada huo, lakini inadaiwa kuwa viongozi wa kaunti hiyo walilazimika kusitisha shughuli ya kusambaza chakula na bidhaa hizo ambazo ni pamoja na blanketi na magodoro. Wasimamizi wa misaada hiyo wanasema kuwa hawajaridhishwa.
Imepangwa kulingana na wale majina tuliweza kupata kutoka hapa kwenu ya waathiriwa.
Hii polisi ilijengwa itusaidie, sio store ya chakula. Kaa chakula ni ya watoto, ingekuwa shule. Hii imewekwa hapa kozi ni yetu ya kukula. Asante sana.
Nataka hii chakula itoke hapa, haiwezi kaa hapa tena, na hivyo ndio tumesema.
Hizi chakula na we don't want negotiations. Tumeandikia MP barua mara mingi arelease hizi chakula, alafu sasa senye anaona tumekuja anajaribu kuleta watu watuongeleshe. Sure. Leo tunasikia kitu moja. Yes. Leo kitu ni moja. Chakula, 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 chakula.
Nilikuwa nimeandikwa majina, tulikuwa tumeathiriwa na maji, vitabu ya watoto yote kwa nyumba, kila kitu, hakuna kitu nilitoka naye. Tukakuja tukaandikwa majina kwa chifu hapa, tukaandikwa huko na landlord, kila tukasimama na hao watu wakatuambia tunakuja kutuletea vyakula na matresi na mablanketi na vyakula vya watoto sisi wote.
The first time they saw us bring in maize. So the packaging started continuing. Then with the time we brought in mattresses. We were bringing in item per item depending on the process of requisition and procurement. So that is why it has taken. It's about 2 months or thereabout. So with politics, it's sometimes exaggerated.